Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ametangaza rasmi kuanza kutafuta vipaji mtaa kwa mtaa nchi nzima, ikiwa ni katika utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mpaka saizi tayari zoezi hilo limeweza kufanyika katika mkoa wa Pwani na wanafuatia nyanda ya kaskazini. Baada ya hapo ni Zanzibar na mikoa mingine yote ya Tanzania. Huyu hapa ni Waziri Mchengerwa akifunguka na kueleza zaidi kuhusiana na hilo.
Mawazo ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yametupelekea sisi wasaidizi wake kuhakikisha kwamba tunakwenda kutekeleza agizo alilolitoa la kwenda mtaa kwa mtaa. Mtaa kwa mtaa ni fikra za viongozi wetu ambazo sisi katika wizara tulisema tunakwenda kuzitekeleza ili kuibua hisia za Watanzania ambao wenye vipaji mbalimbali waweze kuonekana na si kuonekana tu, serikali kwenda kuwasaidia moja kwa moja. Kwa hiyo eneo hili tumekwisha lianza, na kwa hatua ya kwanza tulisema tuanze katika mkoa wa Pwani na tukaanza katika wilaya ya Rufiji, lakini pia hatua ya pili tumesema twende kaskazini, tutakwenda mkoa wa Arusha. Baada ya mkoa wa Arusha tutakwenda katika mikoa mingine, pengine kanda ya Ziwa, nyanda za juu na maeneo mbalimbali pamoja na nyanda ya kati na katika mikoa ya Dodoma. Na sisi kama wizara tumesema kwamba tunatambua moja ya changamoto kubwa ya Watanzania ni namna gani tunaweza kuwafikia. Tumegundua kwamba Watanzania ni watu ambao katika mifumo tulionayo wengi wetu wamekuwa ni watu wa aibu. Yule mtu anaweza kuwa na uwezo, ana kipaji kikubwa, lakini anaweza kuwa ana hofu kwamba atawezaje kukitoa kipaji chake, atawezaje kuonekana. Lakini mwingine anaweza kuwa na kipaji na uwezo mkubwa, lakini tatizo linalomkabili ni kujiamini, confidence. Na ni kwa sababu ya mifumo tuliyokuwa nayo, pengine mifumo ya shule au mifumo ya malezi ambayo tumekuwa nayo. Watanzania wengi wanalifahamu jambo, wana uwezo mkubwa, wanaweza kulifanya jambo kwa ufasaha, lakini tatizo kubwa wamekuwa si watu wa kujiamini baadhi yetu. Lakini pia wengine wamekuwa na aibu ya kutotaka kuonekana pengine kulifanya jambo fulani. Kwa hiyo wizara yetu tukakubaliana kwamba watu hawa tukisema tuwasubiri itatuchukua muda mrefu sana. Wapo Watanzania wenye vipaji vizuri, wenye uwezo mkubwa, wenye ujuzi mkubwa, lakini wamekuwa na ujuzi wao miaka na miaka mpaka wamezeeka kiasi kwamba hatujaweza kutumia matunda ya ujuzi waliokuwa nao. Na hii ndio sababu wizara ikasema twende mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo mtaa kwa mtaa tumeanza kwenye sanaa, tumeanza na kwenye utamaduni, alafu tutakwenda kwenye michezo ili kwenda kuibua vijana ambao tunaweza tukawatumia katika mambo mbalimbali ya taifa letu kuanzia sasa, kizazi cha leo na kizazi cha kesho. Sisi tumeanza mtaa kwa mtaa kutekeleza fikra za rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na matunda yake tumeanza kuyaona. Vijana wengi wameanza kujitokeza, na nina taarifa kwamba Watanzania wameshinda tuzo ya kule Australia ya kutafuta vijana wenye vipaji, Australia Got Talent. Na sisi tunawapongeza sana kwa kazi hii. Hakuna wakati mwingine mzuri wa wao kuonyesha mambo yao, wa wao kushikwa mkono kama wakati huu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa fedha za kutosha. Twende mtaa kwa mtaa tukawatafute vijana wenye vipaji, vijana wenye ujuzi, tuwanyanyue, tuwajenge, tuwawezeshe ili nao tuweze kuwashika mkono, tuweze kuwanyanyua, waweze kubadilisha maisha yao, maisha ya wale wanaowategemea, na wao waweze kuwashika wengine wa Tanzania katika maeneo yao ya makazi, maeneo ya vijiji, maeneo yao ya kata, maeneo yao ya wilaya na maeneo ya mikoa mbalimbali nchini. Tumeanza katika mkoa wa Pwani, tunakwenda tunakwenda kaskazini ambako katika mikoa ya Arusha. Baada ya hapo pengine tutakwenda Zanzibar, alafu tutakwenda katika mikoa mingine kuhakikisha kwamba haturuki mtaa. Kila mtaa tutafika. Tunachowaomba Watanzania, tunajua Watanzania wana uwezo mkubwa, tunatambua Watanzania wana ujuzi mkubwa, Watanzania wana kipaji. Wakati ni sasa wa kutoka kuonyesha kipaji chako.
Kama una uwezo wa kuimba, toka sasa, tukuone, tukutambue. Kama una uwezo wa kushughulika na masuala ya utamaduni, wakati ni sasa. Hakuna wakati mwingine mzuri wa Tanzania kuweza kuonyesha utamaduni wetu, kuonyesha sanaa zetu, kuonyesha ujuzi katika michezo.